Kwa mada ambayo ilitoka katika siku ya leo, sababu ilikuwa ni mada nzito ambayo imegusa nyoyo zetu na hisia, unaweza kuwa umejifunza kitu gani katika siku ya leo?
Mada ya leo kabisa ilijikuta ndiyo maradhi tunayo, na hayo maradhi tunayo, na baada ya kupata hayo mawaidha ni sisi kwenda kuyafanyia kazi.
Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupambana kuitoa zana katika nyoyo zetu.
Kwa hivyo unaweza kutoa usia gani katika wale ambao wanaishi katika zana sawa na yale ambayo uliyosikia katika siku hii ya leo?
Yasikia maneno yaliyokuwa bora, maneno yenye kutengeneza nyoyo za wanadamu.
Nimejifunza mimi kubadilika na kutoa hisia na kutoa dhana, kumzania mja na hali ya kuwa sivyo Allah alivyo.
Tunashukuru sana.
Tupelekea kuja tusijali mvua ni kwa sababu ya kuitika wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kuja.
لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atukuke Mola wa ulimwengu na msifu na mtukuza Allah. Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika viumbe wake. Amani na salama zimimikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu, na kuhusieni pia nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwokopa Allah. Mwokopeni Allah wakati mna faraja, mwokopeni Allah wakati mna mitihani, mwokopeni Allah asubuhi na jioni. Ndio usia aliyotupa Allah ndani ya kitabu chake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah. Ndio usia waliokuwa kabla yenu Mayahudi na Manasara, na nyinyi Waislamu na kuhusieni kuniokopa mimi Mola wenu. Ndugu zangu, ma alladhi yuani minhu almujtamau alislami Burundi, hivi jamii yetu inaumwa nini? Mbona tumekuwa wengi wa kulaumiana? Maamuma wanaolaumu mashekhe, mashekhe wanaolaumu maamuma, Muislamu wa kike anamlaumu Muislamu wa kiume, wa kiume hivyo hivyo anamlaumu wa kike, mume anamlaumu mke, mke anamlaumu mume, mzazi anamlaumu mtoto, mwana anamlaumu mzazi. Tumekwama wapi sisi? Ndugu zangu, na kuhakikishieni jamii inaumwa, lakini tukijua kuwa inaumwa ni moja katika matibabu ambayo yatatufikisha katika usawa. Jamii yetu inaumwa. Na inaumwa nini hiyo jamii ambayo tunaizungumza? Kuna magonjwa na kuhakikishia wewe unaumwa na mimi naumwa na huyu ambaye yuko mbele yangu anaumwa na wote ambao tulidiriki katika hii nyumba tunaumwa. Acha kwanza tuweke kipimo kidogo ili tutazame kweli tunaumwa au hatuumwi. Ndugu zangu, kuna mwaka nilikwenda Khartoum, hapo ni Sudani hapo. Nilivyokuwa niko kwenye basi, wakawa ule komsari, wale wakonda ambao wanaomba pesa wale wanafanana tabia wote, anahitaji pesa zake. Jamani, leteni pesa, leteni pesa. Akamfikia mtu mzima, umri umekwenda, akamwambia mzee, leta pesa.
Mzee akajitahidi kuuzamisha mkono wake kwenye mfuko, akaitafuta pesa akaikosa. Akawa ameuelekeza nafasi nyingine, akaitafuta pesa ameikosa. Hapa mzee sasa akaanza kuiona siku yake kuwa ina ladha chungu. Mzee anatafuta pesa, na hao wajamani wakali tena, tabia zao zinafanana. Wa Burundi na Wakongo wote wanafanana, wa Burundi na Waegypti wote wanafanana, wa Burundi sijui na nchi wote wanafanana. Wale wakonvoera ambao mnaosikia, ukikosa kumpa pesa yake, hapo ndipo utajua kwa nini Ibilisi aombi pesa, aombi lifti katika bisi aliyoipanda Yesu. Inakuwa ni siku nzito kwako. Waislamu, mzee akakaa anatafuta pesa, pesa akaikosa, na ule konvoera anainua sauti na maneno yanaanza kubadilika. Mzee akaona sasa leo ndo naumbuka. Ule konda akampa neno, akamwambia mzee, ukisikia siku ya mwanamume ndio hii siku, hii ndiyo siku ya mwanamume, utanitambua. Mzee akaona kweli hawa jamaa si watu wa kawaida. Mzee akajitahidi kutafuta pesa, akakata tamaa. Dabba alaihi alyasu, akawa amekata tamaa. Alipokata tamaa, mzee akaelekeza sauti yake kwa wale ambao tulikuwa ndani ya hiyo basi, akamwambia, nakuombeni kila aliyochukua pesa yangu anipe pesa yangu, na kama hamtonipa nitafanya nilichokifanya juzi. Watu wote tukakaa kimya. Alafu mzee akatulia, akaongeza tena kutuambia, nasema nipeni pesa yangu, aliyochukua pesa anipe. Hakunipa yule aliyochukua, nitafanya nilichokifanya juzi. Sauti zikawa zimepotea ndani ya basi. Tukawa tunafikiria sasa mzee inakuweje sasa hapa? Mzee akasema, namaliza neno langu la mwisho, aliyochukua pesa yangu arudishe. Hakurudisha, na kifanya kile ni ambacho nilikifanya juzi. Mimi nilitaka nijue kwanza tunaumwa au hatuumwi? Kama tunaumwa, tunaumwa nini? Ndo mada yetu ya leo. Ningependa tu mmoja wenu ajifikirie, hivi mzee alifanya nini juzi? Ulishajifikiria alichokifanya? Mimi najua kama uko unajifikiria. Mimi najua kuwa uko unajifikiria. Hicho alichokifanya juzi kimeanza kuzunguka katika akili yako, na hayo ndiyo ambayo tunaumwa mimi na wewe. Mzee mmoja katika waliokuwa ndani ya basi akaona isiwe hatari, akachukua pesa akampa mzee. Basi amekwisha, chukua pesa. Akampa pesa, mambo yamekwisha, mzee akalipa. Lakini watu wakakaa, sasa mzee alifanya nini juzi? Watu wakakaa wanajifikiria, wakaona tu acha tumuulize mzee, juzi ulifanya nini? Mzee akamwambia, nilitembea kwa miguu kutoka stendi mpaka nyumbani kwangu, lakini nakuhakikishia sio kile ambacho ulifikiria. Najua kuna kitu ulikuwa unafikiria. Huyo ndio ugonjwa tunaumwa mimi na wewe, ugonjwa ambao umejenga chuki na uadui ambao la asasa lahu, uadui ambao sio wa kimsingi kwa kweli, ni mambo ambayo mabniya ala alhurah, uvumi tu. Huyu ni mbaya, huyu ni mtu fulani, huyu ni kadha, huyu ni kadha. Uadui umejengekea kwenye hisia na dhana. Huu ndio ugonjwa tunaumwa, hakuna chochote. Utamkuta shekhe kwa shekhe wanaweza kuwa na matatizo, ukitazama hakuna matatizo, ni ule zile hisia na dhana ambazo la asasa lahu, hazina, si za kimsingi. Utamkuta ndugu yako ambaye yuko hapa, huenda uzungumzi naye, tatizo ni sababu kama hizo zisizokuwa za kimsingi. Huyu ndio ugonjwa tunaumwa, magonjwa hatari, fataka, magonjwa ambayo yamevunja na kutokomeza umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka katika usawa kwenda katika hali ambayo hairidhishi. Magonjwa mabaya sana, hisia na dhana ambazo si za kimsingi. Ndugu zangu, mimi nitatoa mifano tu, aya nitakuja kuzimwaga baadaye, lakini mifano twende sambamba. Ni katika watu walipata bahati ya kwenda Egypte, nikakaa pale burhati mina zaman, nyakati fulani bado umri unakubali. Waislamu, nilivyokuwa siku moja Nimekwenda kule Ataba, ikawa kuna gari linatuleta lina mwendo wa kasi, gari lina mwendo wa kasi, na kuna lingine ambalo linakuja huku lina mwendo ambao sio wa kawaida. Lakini sisi ambao tulikuwa mle, kuna fasi tulipita huko, palikuwa punda zinapita, tukatulia, punda zikapita, yale wanapitisha punda ili zende zikafanye kazi, zikapita. Ndugu zangu, na kuhakikishieni kasi ambayo tuliona ambayo anayo dereva wa hili gari ambalo linakuja huku kwetu, ule dereva wetu aliona hapana, acha nimwambie. Akamwambia mwenzake punda, anamwambia mwenzake punda. Mwenzake akakaa. Kama kuna watu wanajua kutukana duniani, watu wa Egypt wanajua kutukana. Mwenzake akakaa, alimpa maneno ambayo hata ukienda Maka hautosafika ukikoga maji ya Zamzam. Punda mwenyewe akamtupia maneno makali, lakini alipofika mbele maskini akawa amefanya ajali kwa kuparamia punda moja katika zile punda. Ajali ikawa imetokea, gari likaharibika, mwenyewe akaumia. Hapo ndipo alikumbuka maskini, kumbe ule ndugu yangu alikuwa hakunambia, alikuwa hakunipa tusi, alikuwa ananiambia kuwa kuna punda, lakini hisia zangu ndizo zilinipeleka kubaya, nikahisi kuwa ananitukana. Mtu akikwambia wewe ni mwenda wazimu, kwa nini tu simjibu? Jibu ni limoja, amekuuliza wewe ni mwenda wazimu, jibu lake ni wewe kukataa, mimi sio mwenda wazimu. Sio kutupia majibu mengine, kuleta maneno ambayo hayafai kijamii. Ndugu zangu, haya ndiyo ambayo tunaumwa, hisia na dhana zisizokuwa za kimsingi. Waislamu, haya magonjwa ambayo tunayoumwa yanaweza yakatufanya kuharibikiwa katika jamii, bali familia kutengana. Na kuhakikishieni, ukiona unakosa heshima ukweni kwako, fahamu ya kuwa hakuna popote utaheshimiwa. Ukiona unakosa heshima ukweni kwako, fahamu ya kuwa hakuna popote utaipata duniani. Yaani watu wa kwanza wanaanza kukupa heshima zote ni pale ukweni kwako. Na ndio maana ukifika wanatazama watakaa kwa mkao gani pindi ambapo unakuwa umeingia ukweni kwako. Ndugu zangu, huyu ugonjwa ni ugonjwa mbaya kweli. Yupo mtu alitoka anakwenda ukweni kwake, amepeleka mazawadi kemkemu, anakwenda ukweni kwake. Alipofika ukweni kwake wakawa wamemkirimu, ikawa safari yake itachukua siku moja, atalala kisha asubuhi aondoke. Hapa ni ukweni kwake. Akakaa, mama mkwe akawa amemwandalia, baba mkwe akakaa na mkwe wake kwa furaha. Kazi hiyo siku haikutumikwa vizuri, baba anakaa na mwanaye wa kiume, kazi haziko, hakwenda kazini. Mama mkwe anajiandaa kumwandalia mkwewe. Waislamu, mkwe akaandaliwa, huku chumba kimebadilishwa, kinanukia mafuta uzuri, kwa sababu mkwe atalala chumbani, chumba ambacho ameandaliwa mkwe wake. Tayari amekaa hapo, chakula cha jioni pia kimekuja, wamemwandalia chakula kizuri, ametulia hapa. Usiku sasa anahitaji kupumzika, akawa amehitaji kupumzika, amepelekwa chumbani tayari, alhamdulillah. Falamma janna al-layl inda muntasafi al-layli, usiku umeingia. Waislamu saa 6 hizi, saa 7, huyu ambaye ndiyo mkwe amekuja kutembea ukweni kwake akahitaji kwenda adabuni, akramakumullah, anahitaji kwenda adabuni, lakini umeme upo hapa, watu wamekwenda kufu. Jamaa anahitaji kwenda adabuni, akaanza kutafuta njia za kwenda adabuni. Mimi nakuhakikishia kila mtu kwake hahitaji hata umeme, unaweza ukatembea kwako bila kutumia umeme hata kama kufu. Jamaa anahitaji kwenda adabuni, akaanza kutafuta njia za kwenda adabuni. Mimi nakuhakikishia kila mtu kwake hahitaji hata umeme, unaweza ukatembea kwako, utakadiria mwenyewe, utatafuta zile njia na utazipata.
Lakini nafasi ambapo umekwenda kutembea hapa utahitaji kupapasa huku na kule. Akawa anapapasa huku na huku, ghafla masikini akaparamia vyombo vya mama yake mkwe. Alivyoviparamia vile vyombo vya mama mkwe, vikawa vimemwagika, mboga na nini na chakula kimemwagika. Akawa anachukua sasa, anarejesha vyombo nafasi yake, anachukua hichi anakirejesha huku, mara ameshika mboga na nini. Ghafla mama mkwe analiwasha taa, mama mkwe analiwasha taa, lakini huku kuna chungu ambacho kilikuwa amekipikia mama mkwe mboga, huku kimechukuliwa na mkono wa mkwe wake na mabaki ya chakula yapo. Mama mkwe anamtazama mkwewe, mkwe anamtazama mama mkwe. Ukisikia siku ndo hiyo sasa, ndo hiyo. Lile gonjwa ambalo tunalizungumza likarudi maskini. Hili ni gonjwa mbaya sana, gonjwa chafu, silipendi mimi, na Mwenyezi Mungu akinijalia kukutana nalo naweza nikatumia upanga wangu. Waislamu, mama mkwe anamtazama mkwe wake. Sikiliza sasa neno alilolitoa, akamwambia, baba, kama ungelikuwa hujashiba ungeniambia tu. Na kuhakikishieni asubuhi ilichelewa kufika ili kijana aione, ilichelewa. Usiku ulikuwa mrefu. Kila akikaa namuona analiona neno la mama mkwe, mwanangu, baba, kama ungelikuwa hujashiba ungeniambia. Anashindwa kujitetea, hakuna jinsi ya kujitetea, ana vyungu mkononi na mabaki ya mboga. Alikaa asubuhi alivyoiona, alitoka bila kuaga wala hajarudi kwa mama mkwe. Miaka imepita, kwa neno tulimoja, baba, ungelikuwa hujashiba ungeniambia. Hili ndo gonjwa tunaumwa. Ukisikia fujo zote ziko katika jamii, hilo ndo gonjwa tunaumwa, hilo tu peke yake, wa ila hakuna tatizo, hakuna tatizo. Waislamu, kilichompelekea mama mkwe kusema hilo neno ni kipi? Ni lile gonjwa, hisia na dhana tu. Lau angelikaa namuuliza mbona hivyo tena, huenda angelipata majibu ambayo yangeweza kumfikisha nafasi nzuri, lakini aliharakia kumjaji. Unaharakia kuwahukumu watu, kuwazungumza watu, kuwatusi watu, kuwachakachua watu. Maskini ya Mungu huenda hawajatenda. Mama mkwe alilisema neno, mkwe wake akaondoka, hajarudi. Tatizo nini mnahisi? Hisia na dhana. Kuwa tu aliona kuwa kuna mkono umebebelea chungu ambacho kilikuwa amekipikia mboga mama mkwe, hii ikamfanya hukumu, na kumbe maskini ya Mungu hakujua kilichojiri katika ule usiku. Ndugu zangu, ili gonjwa ni baya, ili gonjwa si lizuri, ili gonjwa linaweza likafanya ndoa ndani zikaharibika, ndoa ndani zikaharibika. Unampenda mume wako, mlitoka naye mbali, na unampenda mke wako, mlitoka naye mbali, lakini gonjwa likawaharibu. Yuko jamaa mmoja alimkosa mke wake maskini, anawaza, mimi kibarua ndoa hicho kimefifia, maisha ya wanangu, siku za shule hizi zinakurubia, wanahitaji daftari, wanahitaji pesa wanangu, wanahitaji uniform, wanahitaji vitu kemkemu. Usiku anakaa anajikunja, anatazama, usingizi hauji mwanamume. Mke na yeye anakaa yuko anamtazama hivi, yuko anawaza wale watu wake, katika lugha zenu akramakumullah, wanawaza michepuko yake. Usingizi mwanamume umegoma, mwanamke naye halali yuko anamtazama. Kwa nini halali? Najua tu, najua. Tazama maskini akalitupa neno akamwambia, mume wangu, hivi umekosa nini kwangu? Mbona vyote nakupa? Mume anamtazama nini? Akamwambia, kwa nini ujifikirie michepuko? Mimi umekosa nini kwangu? Kile alichokifanya mwanamume, akainua mkono akafanya kitu ambacho si kizuri, akafanya kitu ambacho si kizuri kwa mke wake, huku mke akafunga virago akaondoka. Mnahisi tatizo nini maskini? Mnahisi tatizo ni nini? Lile gonjwa ambalo unaumwa wewe, lile gonjwa ambalo anaumwa yeye, lile gonjwa ambalo limekita katika nafsi za Waislamu, gonjwa baya, hisia na dhana.
Ukisikia fujo za misikitini utagundua tatizo ni hilo, hisia na dhana. Ukisikia fujo ndani ya jamii ya Kiislamu, bila shaka hilo gonjwa limo. Ukisikia fujo, matatizo kwa huyu na yule, bila shaka hilo gonjwa limo. Hili gonjwa si lizuri, linaweza likakufanya upoteze maisha, upoteze kazi ambayo ilikuwa ikikuhudumia. Mimi leo sintoliacha, acha nilizungumze na kuombeni tuwe pamoja, tulizungumze, tulijue ili gonjwa ili tuweze kufika katika malengo. Yuko jamaa mmoja aliingia katika kijiji, akakuta kijiji kizima watu hawavai viato, lakini huku walikuwa wanafanya kazi katika sharika, katika society ambayo inatengeneza viato. Akainua simu akampigia bosi, bosi, soko imepatikana, nimefika nafasi hawavai viato, hawana. Yani tukileta viato vyetu, biashara yetu katika hichi kijiji, na kuhakikishia tutapata faida kubwa, kwa sababu biashara itatoka zaidi. Waislamu, alivyomzungumzia bosi, bosi akaanza kujipanga, makontina anaanza kuyaandaa, waweke viato waondoke. Lakini bosi akakaa, hivi kweli watu wagome wote, hata mmoja asivai viato? Akamtuma mwingine, nenda ukatazame. Alivyomtuma mwingine ende akatazame, alivyokwenda kutazama akakuta ni kweli watu hawavai viato, watu wote wanatembea pekupeku. Waislamu, akakaa anajifikiria, akasema ngoja basi niulize. Akawa ameuliza na kuuliza, ndugu yangu, mbona watu hawavai viato? Ni kuwa hakuna soko la viato? Wakamjibu wakisema hapana, kanuni na utamaduni wa kabila letu hatuvagi viato. Tazama jinsi alitaka kuihombesha sosiete kwa sababu ya hisia tu, watu hawavai viato. Ndugu zangu, kuna ulazima wa sisi kulipiga vita ili gonjwa lingeharibu biashara na huenda angefukuzwa kazi Muislamu. Lakini ukitazama kilichomsukuma yeye kuhukumu watu hawavai viato ni nini? Ni zile hisia na dhana. Huu ni ugonjwa mbaya, utaharibu maisha ya mtu. Huu ni ugonjwa mchafu, ugonjwa ambao umekuwa sugu katika jamii yetu, ugonjwa ambao umetutofautisha, ugonjwa ambao umetufanya tuwatusi wale ambao hawana haki, wana Mungu wao wao. Unathubutu kumzungumza mtu labda maskini ya Mungu humjui, unamzungumza tu kwa tatizo lipi? Hisia tu na dhana. Ukimuuliza vipi, wewe unamjua ule? Hapana, nimesikia. Na mwingine unatazama hii silsila inatoka wapi? Huyu mnyorora, hii njia aliyoyapata haya maneno yalitoka wapi? Utagundua yatamwaga katika ile chemchemu ya hisia na dhana mbaya. Hilo ndo tunaumwa sisi ndugu zangu, tunaumwa gonjwa mbaya, gonjwa ambalo unaweza ukaukana Uislamu. Ili gonjwa kama ukuwa makini, Uislamu unaupoteza. Uislamu, ningekukumbusheni, kuzaliwa Muislamu ni maumbile. Hata kafiri anazaa Muislamu, kafiri anazaa Muislamu, lakini kufa Muislamu ni taufiki kutoka kwa Allah. Mungu tufishe Uislamu. Kuzaliwa Muislamu ni maumbile. Kila binadamu akija duniani anakuja ni Muislamu. Kafiri akizaa kwani anazaa nani? Mkristo akizaa anazaa nani? Muislamu. Myahudi akizaa anazaa nani? Na wewe ukizaa unazaa Muislamu. Lakini kufa Muislamu, hicho kitu ni kigumu ndugu yangu. Ndio maana Mungu aliwaambia ya alladhina amanu, enyi mlioamini, mliamini. Kisha akasema ittaqullah, mcheni Allah. Kisha akasema wala tamutunna illa wa antum. Vipi tuamini kisha atuambie msifi isipokuwa mmekufa Waislamu? Mnasikia vizuri jamani? Unaweza ukaamini na ukenda ukafa kafiri. Mungu anakunasihi usifi ukaupoteza Uislamu. Tunaweza kuwa na imani lakini jambo dogo tu likapoteza Uislamu. Na ndio maana lamma qadima wafdu min nabii Yusuf, wakati walikuja delegation inatoka kwa mtume Yusuf, inatoka Egypte inakwenda Sham. Ilipofika Shamu inakwenda kwa Yaqub. Yaqub aliuliza kaifa taraktum Yusufa, vipi mmemwacha Yusuf? Amezungumza maneno Abul Fida katika Bidaya wa Nihaya, mwanangu mlimwacha vipi?
Alimpoteza mwanaye miaka 40 hayupo. Vipi mlimwacha mwanangu? Wakasema taraktuhu yamliku ardha Misra, tulimwacha hivi sasa yeye ndo anamiliki ardhi ya Egypte, yeye ndo kiongozi. Akamwambia waihakum, ole wenu, mimi sikukuulizeni hilo, nimekuulizeni bado akingali Muislamu. Sikilizeni Waislamu, nimekuulizeni bado ni Muislamu, na nyote mnafahamu kuwa anajua vyema ya kuwa huyu ni mtume wa Mungu. Yusufu si mtume, ni mtume wa Mungu, lakini vipi baba yake tena anauliza bado ni Muislamu? Hapa nadhani mnapaelewa vizuri. Unaweza ukaishi ndani ya Uislamu lakini ukamaliza ndani ya ukafiri, ndani ya ukafiri kwa tatizo dogo tu, tatizo ndogo. Na wakati Yusufu anamfikia sasa baba yake macho kwa macho, wanaonana, Yusufu alibadilika mbele ya baba yake, alimwambia maneno makali, baba, lima aktharta alayya min alhuzni hatta biyaddat aynak alam takun ta'lamu ya abatahu anna Allaha in lam yajma bainana fasayajma'u bainana yawm alqiyama. Baba, kwa nini ulizidisha kulia mpaka macho yako yakawa yamepoteza kuona? Mtume Yakubu, mnajua alipofoka katika awakhiru umrihi, alipofoka sawa, kilio kilikuwa kingi, anamlilia mwanaye, macho yakawa yamepotea, uwezo wa macho wa kuona haupo. Mwanaye wakati alikutana na baba yake alimwambia, baba, kwa nini ulilia sana hivyo mpaka macho yako yakawa yamepoteza kuona? Mwambia, alam takun ta'lamu ya abata in lam yajma bainana fi dunya fasayajma'u bainana yawm alqiyama. Mzee, wewe hukuwa unajua kama Mwenyezi Mungu hakutujalia kukutana duniani, tutakutana siku ya mwisho? Maneno mazuri wajihi, maneno ambayo kila mtu ukiyasikia unayaona ni maneno sadid, maneno yanayopatia. Baba alimjibu akamwambia, ya bunayya lam akun abki min alfiraq, mimi sikuwa nalia kwa sababu uko mbali na mimi. Hapana, hapana mwanangu, lakin kuntu abki khawfan alayka an tughayyira dina alislam, nikuwa nalia mwanangu kwa kukuchelea, unaweza ukabadili dini ya Uislamu. Kumbukeni ni mtume Yusufu ni nani? Lakini baba yake bado anaokopa, anaweza akabadili dini ya Uislamu. Unaweza ukabadili ukaupoteza Uislamu kwa sababu zisizokuwa za kimsingi. Hivi mwamjasikia mtu anakuambia huyu fulani kaniroga? Hapana, mimi sikubali. Mkono wa mtu uko juu yangu, sikubali. Nini hasa? Nini hasa? Hasa katika zamani, nyakati zetu hizi, umri ukirepa na nywele zikiwa nyeupe, mawili yatakukuta. Kama we hawakukuita mganga wa kienyeji, watakuita mchawi. Nini? Hisia na dhana. Hisia na nini? Na dhana. Ndugu zangu, hili gonjwa ni gonjwa mbaya, linaweza likakufanya upoteze Uislamu. Ndugu yangu, linaweza likakufanya upoteze Uislamu. Dakhala dakhil, ameingia mtu katika msikiti. Msikitini wamekaa, Waislamu wamemaliza kusali, akaingia mtu na panga lake. Alipoingia na panga, akauliza, ayyukum muslim, nani Muislamu hapa? Waislamu wakakaa kimya. Akarudi tena akauliza, ayyukum muslim, nani Muislamu hapa? Waislamu wakakaa kimya, mpaka watu wakaona labda tukipumua inaweza ikaonekana mimi ndo nimesema. Wakakaa na pumzi zikawa zimebanwa, wakatulia. Akamaliza akasema, nauliza tena, nani Muislamu hapa? Waislamu wakakaa kimya. Akaondoka na mtu wa mlangoni, akaondoka naye. Tena kukaa mlangoni si vizuri. Akaondoka naye akaenda. Alivyoondoka naye akarudi, panga limejawa na damu, lile panga lake lina damu. Akauliza, ayyukum muslim, nani Muislamu hapa? Wakakaa kimya. Akauliza, nani Muislamu hapa? Wakakaa kimya. Wakaona huyu jamaa huwa anauliza, akiuliza mara ya tatu hapa tutakwisha. Alivyouliza mara ya tatu, nani Muislamu?
Wote Waislamu waliokuwa msikitini wakaelekeza vidole kwa imamu, huyu ndio Muislamu, huyu ndio Muislamu. Wameukana Uislamu maskini, wameukana Uislamu. Imamu alivyoona sasa leo ndo leo wamenitaja mimi, akamwambia jamani, jamani, hizi sala za siku mbili tatu niko najifunza, nimekuwa Muislamu. Imamu akaukana Uislamu, mamuma wameukana Uislamu. Tatizo nini mnahisi? Mnahisi tatizo nini? Lile gonjwa ambalo tunalichakachua siku ya leo, gonjwa baya, gonjwa silo, gonjwa limetuteketeza, limetuumiza, tumetofautiana na ndugu zetu, tumesumbuana, tumetetana, tumesengenya, tumezungumza mengi tu, na hakuna uadui, hakuna tatizo la kimsingi. Tizameni sasa ule jamaa wakati aliona imamu ameshamjibu, hapa ndipo akajua kumbe wananifikiria vingine. Akamwambia jamani, mimi sio hilo. Mimi hapa mnaniona mke wangu amejifungua mtoto wa kiume, leo ndo siku yake ya 7. Kwa hiyo nafanya hakika na mbuzi mbili. Nilivyokuja kuuliza, nauliza Muislamu ambaye anajua ndani ya Uislamu, anajua vipengele vyote, anajua, ana elimu ya kuchinja, anichinjie mbuzi wangu. Nimetokana ule mwenzenu kaja kumchinja mbuzi, mbuzi ameteseka, hajui kuchinja, ndio maana hizi damu ziko katika panga. Nimerudi tena kutafuta mwingine, kumbe nyewe mnanihisi vingine. Tazama jinsi walivyomuhisi. Walimuhisi kuwa hilo ambalo lilihisi ndio ugonjwa. Huyo ndio ugonjwa tunaumwa, huyo ndio ugonjwa tunaumwa. Ndugu zangu, hili gonjwa linatuumiza kwelikweli, hili gonjwa limetusumbua, hili gonjwa limetuteketeza, tumetofautiana, hakuna sababu za kimsingi, tumetofautiana, hakuna sababu za sisi kutofautiana. Madha taqatu fil islami bainakum wa antum ya ibadallahi ikhwan, kuna nini hasa mpaka tutofautiane? Hawa ni hivi, hawa ni hivi, hawa ni hivi. Hili gonjwa limepelekea hata mimbari zikawa zina watu wanazungumza maneno ya kutofautiana. Na ndiyo maana niliwaambieni ndugu zangu, hatuwezi kufika kwa Mungu mpaka tupite kwa Mungu. Hatuwezi. Hatuwezi kufika kwa Mungu mpaka tupite kwa Mungu. Tunataka kufika kwa Mungu na hatujapita kwa Mungu. Hilo jambo haliwezekani. Mungu hataniuliza kwa nini sikumsema huyu. Mungu hataniuliza kwa nini sikumsema yule. Mungu hatakuuliza wewe kwa nini hukumsema huyu, kwa nini hukumtukana huyu, hatakuuliza hivyo. Ana Mungu wake huyo, ana Allah. Ndugu yangu, hawa ambao nawaona, hawa ambao nawazungumza na kuwatusi na kuwasengenya, wana Mungu akitaka anaweza akawaondoa, anaweza akawaondoa. Lakini umechukua kazi ya Mungu ya kujaji, umechukua kazi ya Mungu ya kuwajaji watu na kuwahukumu watu. Ndio maana Mwenyezi Mungu alinijalia nikasalisha sala ya Idi, nikamwambia ndugu zangu, Aisha alimsikia mtu yuko anamlani Firauni. Mwenyezi Mungu mlani Firauni, Mwenyezi Mungu mlani Firauni, Mwenyezi Mungu mlani Firauni. Akamwambia, ya bunayya, mwanangu, inna Allaha lan yasalaka lima lam tal'an Firauna. Mungu hatakuulizaga kwa nini hukumlani Firauni, hatakuuliza hivyo, hatakuuliza Mungu atakuuliza maswali. Kwa nini ulifanya hivi wewe? Kwa nini ulimteta mtu? Kwa nini ulimsengenya mtu? Ndugu yangu, jamii imesumbuka, jamii inaumia, jamii tumekuwa kwanza sisi wenyewe ni wadogo katika nchi yetu hii, alafu sisi wenyewe tumekuwa na makundi makundi, huyu ana lake, mimi nina langu, huyu ana lake, sote tumekuwa na haya makundi, hili linapiga vita hili, hili linapiga vita hili, na wote bado ni Waislamu, na wote bado ni Waislamu. Ndugu yangu, tujitahidi kubadilika na kuhakikishia binadamu hatakuhurumia siku mtakutana mbele ya mahakama ya haki.
Utampa haki zake. Ulimteta utampa. Na ndio maana Mtume akamwambia, atadruna manil muflis, hivi mnamjua aliyofilisika? Alikuja na sawabu kemkemu, alikuja vyote hasanat viko kama milima, matendo bora aliyoyatenda ni kama milima. Lakini tatizo ni lipi? Mnahisi tatizo ni lipi? Alimtukana huyu, alimteta huyu, alimzungumza huyu, alimpiga huyu, alimuua huyu. Hapa ndipo wataanza kuchukua, hapa ndipo wataanza kuchukua vile ambavyo ulivitekeleza dhidi yao. Waislamu, tendeni haki, tendeni wema, hata kama hamna mpango wa kwenda mbinguni. Tendeni wema, tutende wema Waislamu. Leo dunia ndo hii, hii ndiyo dunia, na kuhakikishia siku utaondoka utajuta kwa nini ulithubutu kutenda hichi kitendo. Utajuta kwa nini? Kwa sababu majuto ma baada almauti ndio majuto makubwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema yauma tajidu, siku nafsi itakuta kile ambacho ilichokitekeleza, kile ambacho ilichokitenda, muhdhara, vyote viko. Ulimteta fulani, ulimsengenya fulani, ulimzungumza fulani, vyote Mungu kavileta. Yauma, kumbukeni hiyo siku. Mansubun ala madha, ala fi'lin mahdhufin taqdiruhu udhkur, kumbuka siku hiyo. Siku ni ipi Mungu? Kila nafsi itakuta ilichokitenda kiko hapo. Nini sasa itakuwa? Hiyo nafsi itataka pangelikuwa ukingo, pangelikuwa ukingo. Waislamu tunaharibu ibada zetu kwa sababu ya hili gonjwa. Tujitahidi kubadilika ibadallah. Tujitahidi vikao vyetu hivi viwe ni vikao mithalia, vikao ambavyo vinatoa mifano mizuri, sio vikao mtu ukikaa kisha unamtazame ule hivi unamuonaje? Sio vikao mtu inakuwa ni kuwachakachua wengine na kuwajaji. Msifanye hivyo, malengo ya hicho kikao yatakuwa hayapo. Malengo ya hicho kikao yatakuwa hayapo. Ni kweli nakiri kwa moyo ya kwamba kila kikao ambacho Mwenyezi Mungu anatajwa na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zikafunzwa na hikma zikawa zimesikika, hichi kikao ni bora kuliko vikao vyote. Kama anna Allah la ahada mithlah fakadhalika la majlisa abadan kamajlisin yuadhamu Allahu fihi wa yudhkar. Kama jinsi Mwenyezi Mungu hakuna mfano wake, hivyo hapata kuwa kikao kitakuja kulingana na kikao anachotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani. Waislamu, kuhisi na dhana ni vitu ambavyo vinatufanya sisi jamii ya Kiislamu kutokufikia malengo, kutokufikia malengo. Ndugu yangu, huyu ni ugonjwa, huyu ni ugonjwa. Tufanye nini sasa ili huyu ugonjwa uondoke? Tufanye nini? Tiba iko wapi? Waislamu, tiba ni nyepesi, na kaitaja Mwenyezi Mungu katika Suratul Akhlaq, kaitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiliona jambo unahisi kuwa hili jambo linanihusu, liulize. Halikuhusu liache. Maana ukiliuliza kama halikuhusu litakukosi. Kama halikuhusu litakukosi, liache lipite. Na kama linakuhusu liulize. Uliza ili upate tiba ya hili gonjwa kama linakuhusu.
Na kama alikuhusu litakusumbua, litakusumbua. Waislamu, acha nikuweke sawa katika mambo mawili. Acha nikuweke sawa katika mambo mawili. Mimi ningekukumbusha tu kitu kimoja kabla sijayazungumza mambo mawili. Ukisubiri viatu vya marehemu utatembea peku muda mrefu. Narudi tena na kukumbusha, ukisubiri viatu vya marehemu utatembea peku muda mrefu. Kwa nini nazungumza hivyo? Ukisubiri wenzako ndo waongoke kabla wewe hujaongoka, utakaa nao katika haya maasi miaka yote na utakwenda motoni. Kuna mtu anasema sasa mimi nifanyeje? Wamesema na mimi nikasema, nifanyeje? Kuna mtu ukimuuliza vipi, mbona hicho kikundi ni kibaya? Sasa mimi nifanyeje? Ndio ambao wananizunguka majirani zangu. Lakini nakuhakikishia hawa, kama hujabadilika wewe na kuondoka katika hii njia, jahannama inakusubiri. Mwenyezi Mungu atukinge na jahannama. Jambo kama linakuhusu uliza, ni moja katika tiba. Halikuhusu usiulizi, na ukiuliza kama halikuhusu utapishana na maisha kana kwamba hamjuani. Waislamu, mimi ni mtu ambaye napenda kusoma vitabu tofauti. Nasoma vya kidini, nasoma vitabu visiokuwa vya kidini, hata makafiri pia nasoma vitabu vyao. Kuna mtu anaitwa Michelle. Huyu mwanamke sio Muislamu. Michelle sio Muislamu. Aliolewa na mtu anaitwa Barack Obama. Mnamkumbuka eh? Huyu rais mnamkumbuka. Lakini mke wake mnaweza kuwa mlighafilika katika hili jina. Michelle alikaa siku moja akakumbuka vyakula vya Uswahilini. Wanawake Mungu anawaona. Ameshafika ikulu ya Marekani, White House. Ameshakaa, ni first lady wa Marekani, ndo mke wa rais wa Marekani. Lakini sasa ameanza kukumbuka vyakula vya Uswahilini. Hata kama ni mwanamke wa rais, lakini anakumbuka vile vyakula vya Uswahilini. Akamnongoneza mume wake, mimi nakumbuka vile vyakula. Akamwambia tutafanyaje? Haiwezekani tu vile kwa hii njia. Akamwambia tutoroke. Maana hawawezi wakaenda na escort yote ile maukibu wal hasham waondoke navyo, haiwezekani. Kwanza huyo mgahawa wenyewe utafungwa, haiwezekani. Barack Obama akatoka yeye na mke wake kama wanapita pita, wakajipitia wakaondoka wakaenda. Yeye na mke wake wakaingia Uswahilini. Walipoingia Uswahilini, Michelle akasema kuna mgahawa mzuri nilikuwa napenda zamani, bado mimi nasoma, nilikuwa napenda kuingia mle, nakumbuka vile vitu vyake. Akaondoka, akamwambia twende huko. Mume na mke mume na mke. Mume ndio rais, mke ndio mke wa rais. Wakaingia mle. Wakawa wameomba oda, wameletewa oda, wakawa tuletee hichi na hichi na hichi, vyakula vile ambavyo vinapikwa Uswahilini. Wakaomba huko wanakula, lakini mwenye mgahawa anatazama, mbona hizi sura mimi naziona, hizi nyuso za wawili mimi naziona? Lakini akimtazama anaona kama huu ni mke wa rais na huu ni rais. Ndio maana nimekuambia yale ambayo hayakuhusu usiyaulizi, usiyaulizi, kwa sababu yatakuja kukukosi na wewe. Na yale ambayo yanakuhusu uliza, kwa sababu yanakuhusu, ni moja katika tiba. Wanakula, ule jamaa anakaa yuko anawatazama mwenye mgahawa, anawatazama, akitazama kwenye simu yake anaona ndo wale wale, ni mke wa rais na rais. Hapana. Akaenda akasema ngoja niulize wale ambao mnapenda kupekua pekua, mama pekupeku, mnapenda kupekua pekua. Akaenda kuuliza. Alipokwenda kuuliza akamwambia mimi nakufananisha mama, wewe ndio Michelle. Michelle akainua akamwambia ndio. Aliposema ndio, Miguu ikawa inashindwa kubeba kiwiliwili, miguu ikaanza kudunda ya huyu. Anashika vyombo vinagong, anakaa amejipa mwenyewe wasiwasi. Tatizo nini? Kwenda kupekua pekua, amejipa wasiwasi. Lau angejikalia kimya. Rubba kalimatin taqulu li sahibiha dani, kuna wakati neno linamwambia mwenyewe ungeniacha kwa nini? Anakaa mara huku vyombo atulii na nini, huku akakataza wateja wake wasiingii, akawa amebadili kale kakitu ambako kanaonesha kuwa pako wazi, akakibadili akaweka pamefungwa, mambo yakabadilika, yeye mwenyewe hana amani. Waislamu, mpaka Obama akaona kuwa huyu ametujua, tuondoke zetu. Wakaondoka. Jamaa hana amani. Kilichomkosesha amani nini? Kile ambacho hakimuhusu alikiuliza. Huyu jamaa anaitwa Andrew. Nendeni kwenye Google mumtizame, anaitwa Andrew. Waislamu, Michelle akatoka kimya, wanatoka na mume wake kimya, amekaa baridi sana. Mume wake anamuuliza what's wrong, mbona naona kuna mabadiliko, nini hasa? Mume anamuuliza mke, mbona kuna mabadiliko toka tutokee mle ndani, wakati amekuuliza lile swali, mbona umebadilika mke wangu, kuna nini? Mimi nakujua. Na hakuna mtu ambaye anamjua. Mume anamjua mke wake na mke anamjua mume wake, ameshabadilika. Michelle, nini, kuna nini? Akamwambia mume wangu, nikwambie, una moyo, una moyo. Mke anamwambia mume, una moyo. Tazama Michelle jinsi anamseti, anamleta mume wake, tusije tukalaumiana, una moyo. Akamwambia moyo uko, take you freedom, chukua uhuru, niambie kuna nini. Akaanza kumsimulia sasa, ule ambaye amekuja kuniuliza, ule anaitwa Andrew, ule anaitwa Andrew, ule mwenye ule mgahawa anaitwa Andrew, ule ndio mpenzi wangu wa kwanza kuanza kumpenda kabla sijakuona. Akamwambia mume wangu, moyo upo? Akamwambia moyo upo, maliza. Huyo ndo mpenzi wangu wa kwanza, tulisoma naye, nilimpenda kweli kweli, nilimpa mashairi yote, nikamuimbia vyote, nikampa majina kemkem. Lakini nakuhakikishia mume wangu, siku zote nilikuwa nikimwambia nakupenda, sikuwahi kupata jibu kutoka kwake, siku zote. Na siku moja nilimdadisi, nikamwambia siku zote, kila siku nakwambia nakupenda, huniambii, unijibu, kwa nini? Wewe ni mtu gani? Akamwambia mwe wa Afrika mna matatizo, kwani lazima nikwambie? Hilo neno ndo lilinifanya nifunge virago vyangu niondoke, kwa sababu ni mtu mwenye asili ya ile Amerika Latin kule. Sawa, hilo neno tu ndo lilinifanya nifunge vyangu niondoke. Nilitamani anipe eshanje, tufanye eshanje. Nilimuita jina, nikamwambia nakupenda, akashindwa kunipa jibu. Nikawa nimemdadisi, mbona kila siku nikikwambia haunijibu, unajifanya uko busy, mara unazunguka, kuna nini? Akaniambia tatizo nyewe wa Afrika, kwani lazima nikwambie? Nikafunga vyangu nikaondoka, na Mungu akajalia nikakutana na wewe mume wangu. Mume akatabasamu, akamwambia mke wangu, yani kama lisingelikuwa hilo neno hivi wewe ungelikuwa ndo unamiliki ule mgahawa. Mume anamtania, ndugu zangu, kuingia Simba kila siku kuwa haifai, kumbe ungelikuwa wewe ndo mwenye ule mgahawa. Mume anamtania mke wake. Mke akamwambia hapana, mume wangu, mimi ningelikuwa mke wa rais. Akamwambia kivipi na ilhali wewe ndio alikuwa mpenzi wako wa kwanza ule? Akamwambia ndio, na kuhakikishia mume wangu, siku zote nilikuwa nikiomba, naomba Mungu wangu anipe mtu ambaye atakuwa rais wa hii nchi. Siku zote nilikuwa nikiomba. Hapo ndipo Obama akamjibu akamwambia, ni kweli mimi sikuwahi kufikiria wala kuomba kuwa rais wa hii nchi. Kumbe yale maombi yako ndio yalinifanya kuwa rais.
Akamkumbatia mke wake akamwambia nakupenda Michelle. Lakini turudi kwanza tutazame kisa chenyewe na mjengeko wa kisa na picha yake. Andrew huku alikaa na yeye kumbukumbu zinamjia. Huyu alikuwa mpenzi wangu, lakini kilichomfanya nikimbie lile neno la kusema nyie wenye asili ya Afrika huwa mnamng'ang'ania mtu. Sasa ameshakuwa mke wa rais, mimi nitapita wapi leo? Mgahawa wake akaufunga. Andrew akatafuta kuondoka nje ya nchi. Tazama, ameharibu maisha yake. Kwa nini? Kuuliza kile ambacho kisichomuhusu. Uliza kinachokuhusu. Uliza kinachokuhusu. Waislamu, hisia na dhana, kinachokuhusu. Wako watu ambao wanapigiwa mifano ndani ya huyu ulimwengu, wanapigiwa mfano. Kuna mtu anaitwa Mary. Huyu mwanamke napenda kumpigia mfano sana, alinifurahisha kitendo alichokifanya na akatuachia duniani, lakini bado si Muislamu, bado si Muislamu, lakini alifanya kitendo kikawa kizuri, kikaleta ladha nzuri ndani ya ulimwengu. Huyu Mary alizaliwa na mzee Doti katika moja katika state za Marekani, wilaya za Marekani. Alizaliwa na mzee huyo. Mzee kidogo maisha yake yalikuwa duni. Mzee alikuwa hana kitu, mzee tu wa kawaida, mlimaji. Wakawa na mke wake, wakampata Mary. Mary akakaa akamwambia baba yake, unajua baba, mimi sintolewa, mimi sintolewa. Baba akakaa kimya, nataka nisome, sintolewa wala sihitaji kuolewa, isipokuwa yafikia haya ambayo nayataka. Baba akakaa kimya. Umri mnakwenda, umri unasogea, mtoto amegoma miaka 15, 16, 18, Juwairia anakuwa sasa binti amechipukia, macho yanaanza kumtazama. Kila watu wakija, tulabu wanakuja, hapana, mimi siolewi, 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 mpaka mzee likamkera, kwa sababu linamhusu, analazimika kujua, binti yangu wewe unataka nini sasa? Wamekuja wanamume tofauti, hutaki kuolewa, unataka nini? Usiji kumuuliza mtu mbona hauolewi na ile hali ya kuhusu. Majibu ambayo utayapata yanaweza yakuwa yasikuridhi wewe. Lakini mzee kwa sababu ni binti yake alimuuliza, Mary, nini tatizo? Wamekuja watu wengi tofauti, umegoma, tatizo nini mwanangu? Mary akamwambia baba yake, mimi sitaki kuolewa, labda niolewe na mtu atanifanya kuwa first lady wa Marekani, mwanamke wa rais wa Marekani. Huyu ni Mary. Subhanallah. Lakini huyu ni mkulima, baba yake akamwambia, mwanangu, acha tamaa, mimi nilimuoa mama yako, hakuwa na tamaa kama hizo. Leo wewe unataka kuwa mwanamke kadha wa kadha, hautaweza mwanangu, achana na hizo fikra. Mbona una tamaa? Haya ndiyo mnakosea, kwa sababu wewe haukusoma na mtoto asisome, kwa sababu wewe uliishiaga somo la 9 na mtoto aishie somo la 9, kwa sababu wewe uliolewa mapema na mtoto ulewe mapema, kwa sababu wewe uliolewa na maskini na mtoto ulewe maskini, kwa sababu wewe uliolewa na tajiri na mtoto ulewe na tajiri, kwa sababu wewe ulisoma masomo ya kuwa shekhe na mtoto awe shekhe, kwa sababu wewe ulisoma masomo ya kizungu na mtoto awe masomo ya kizungu, kwa sababu wewe ni fundi seremala na mtoto afanye kazi za mbao, kwa sababu wewe ni mekanisia na mtoto wako afanye. Si lazima. Si lazima. Mary akamwambia baba, mimi nakuhakikishia atakayenioa mimi nitakuwa first lady wa Marekani. Mary miaka 18, 19 inakwenda 20, Mary amegoma. Mimi nataka kuolewa na mtu atanifanya kuwa first lady wa Marekani. Mwanamke wanaitagaje mkifaransa première dame, sijui hicho kilugha. Nataka niolewe na huyo mtu atanifanya hivyo kuwa mwanamke wa rais wa Marekani.
Mary akaja mtu mbunge ndani ya bunge la Marekani akamchumbia Mary, akakubali. Mzee akaona kumbe huyu binti yangu yuko serious kweli, nilikuwa najua haya ni maneno tu, hivi sasa ameolewa, anataka kuolewa na mbunge. Mimi nahisi zile ndoto zake zinataka kuja. Mbunge akakaa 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 miezi 4, 5, 6. Mary akasema hapana, mimi sikutaki. Baba akasema kumbe maskini ya Mungu, mbuzi wa maskini hazai. Mwanangu, ndo ulikuwa unataka kufika sasa, ndo ulikuwa unakwenda unaelekea, wewe uliniambia kadha. Akamwambia baba, huyu siye, sitaki, simtaki. Kwa sababu wazungu wana freedom, wana uhuru ha? Baada ya Waislamu kuwa na uhuru kutoka kwa Allah, na wao kidogo huwaga wana mtazamo kama huyo, wakawa wamefanya nini? Akawa wamemwachia Mary. Mary akakaa, Mary anakaa. Mwaka wa 21 pakaja kajamaa kutoka mtaani, kakaja kakamwambia Mary nakupenda, kakamwimbia Mary, kakampa majina mazuri. Mary akakubali kuwa mchumba wakale kajamaa. Baba akasema ni kweli, chungu cha maharage ni cha maharage tu, sikuwa nilijua ndo hivyo mwanangu, kumbuka ulisema nini. Aka ndo kanakuja kuchumbia, kaambia baba, aka nimekufa nimeoza, baba huyu ndiye yeye. Mary akakaa, aka kajamaa ndo kanamaliza chuo juriste, kanamaliza kuwa kitivo cha sheria kule Marekani, ndo kanamaliza, akana kitu. Mary amekwenda, kale kajamaa kakaona mimi uchumba hewa si uhitaji, acha nichukue jumla jumla. Kakaandika barua, mimi nataka kumchukua Mary. Baba anamwambia Mary, kumbuka anakuchukua. Mary anamwambia huyu ndiye, huyu ndiye, ni huyo huyo baba. Mwanangu, si uliniambia kadha? Ndiyo, lakini ndo huyo huyo. Mary akafunga pingu za maisha, huku baba uso umebadilika kama amekula ndimu tayari, lakini analazimika. Alivyofunga pingu za maisha, Mary akaanza maisha mapya na mume wake. Mume akajiingiza kwenye siasa, akaingia kwenye siasa. Marekani kuna vyama viwili, ima hichi au kile. Akawa ameingia kwenye siasa. Alivyoingia katika siasa, ikawa ni msemaji mzuri. Siasa za wazungu, ukiwa mzungumzaji mzuri unakuwa na nafasi nzuri, mpaka wakamfanya kuwa msemaji wa chama. Wakawa wamekwenda mpaka wakati wa uchaguzi, wakasema uchaguzi wetu, uchaguzi wa Marekani ni ana kwa ana, zungumza utafanya nini, na watu watakuhoji raia, na maredio yako pale, ni lazima uwe mzungumzaji bora. Wakaona hatuna ambaye ana uwezo wa kumshinda adui yetu, yani mwenye chama mwingine ni aka kajamaa, nenda ukaingie. Wakakaweka mbele kale kajamaa, kakaingia ana kwa ana, wanaulizwa unafanya nini? Akatoa sera zake zote, mikakati, kile ambacho atakifanya kwa sababu ya nchi ya Marekani. Na ule jamaa akazungumza, ikaonekana kale kajamaa kana sera nzuri na uzungumzaji wake ni bora, huku watu wakamwaga kura zao, akawa rais wa Marekani. Huyo ndio Abraham Lincoln. Huyu ndio alikuwa Abraham Lincoln. Akawa amemchukua mke wake, wamekwenda mbele pale siku ya kuapa, wamesha hapa, wamemaliza. Huku mzee Todi yuko anatazama mke wake, akasema jamani, mimi nataka kuwapa zawadi wale ambao wananihusu. Akampa zawadi baba yake, baba, na kuomba tuishi pamoja White House pale ndani ya nyumba yangu. Ni ndoto ambayo nilidhamiria hapo kabla, na wewe mwenyewe uliiweka baada ya mimi kukwambia. Hapa baba ndio akakumbuka, mwanangu kumbe alikuwa ana fikra nzuri. Ndugu yangu, kilichonifanya nizungumze ni wewe kuuliza kile ambacho kinakuhusu. Baba alikuwa anamuuliza mwanaye, baba alikuwa anamuuliza mwanaye kwa sababu anamuhusu, na pia akafikia lengo mwanaye kwa Kwa ushauri wa baba, baada ya kujua ya kuwa mwanaye ana nini, ana kitu ambacho amekidhamiria. Usiulizi kisicho kuhusu, utapata majibu yasiyo kustahiki. Na uulize kinachokuhusu ili upate kulitibu gonjwa sugu. Hisia na nini? Hisia na nini? Na dhana. Tulul umuri yunsi ba'dahu ba'da. Maneno marefu yanachangia mengine kusawilika. Mungu atukutanishe katika maqadi sidqin inda maliki muqtadir. Mwenyezi Mungu, kuna mapungufu ambayo yamesikika, tunakuomba uyajaze Allah. Mwenyezi Mungu, tumekukosea, tunakuomba utustiri Allah, tunakuomba utusamehe Allah, tunakuomba utufishe katika sunna. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Kabla an unikha almataya, kabla sijamaliza hichi kikao, acha tu nithubutu kutoa shukurani zangu kwa wale ambao walikiandaa hicho kikao, ala karimi da'watihim wa husni dhannin bi akhihim, kwa wito wao bora na kumdhania ndugu yao dhana nzuri ya kumwita hapa mbele ya hizi nyuso tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, madama tumekusanyika ndani ya hii nyumba, atujalie tukusanyike katika nyumba ya milele hiyo Jannatul Firdausi. Shakara Allahu lakum wa shakara Allahu mas'akum wa barakallahu fikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji wa An-Nusra TV, katika siku hii ya leo tukiwa katika mtaa wa Buterere katika masjid iitwayo Masjid Aseme Quartier 4 ku, tulikuwa katika kikao cha Sheikh Aboubakar Misigaro kwa ajili ya kuzungumza na kina mama wa Buterere. Kwa kweli yalikuwa ni mawaidha ambayo yalitikisa nyoyo za kina mama wa Buterere. Na ukitazama hali ya hewa, mvua ilikuwa ni nyingi, lakini alhamdulillah kina mama waliweza kukubali kuja katika mvua kwa ajili ya kuweza kuitika wito wa kumsikiliza Sheikh wetu Sheikh Aboubakar Misigaro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Naam, ndugu mtazamaji wa An-Nusra TV, kwa mara nyingine katika kikao kinachopatikana Buterere cha kina mama. Mbele yangu hapa kama mnavyoshuhudia niko na mwanamama mbele yangu, sijui anazungumza nini. Kwanza tujitambulishe jina lake, kisha yengine tutaendelea baadaye insha Allah. Unaitwa nani mwanamama?
Na mimi naitwa Halima
Halima.
Rajab, kiongozi wa Buterere ya pili hapa kwenye Masjidi Nuru maarufu wanapaita kwa Aseme.
Halima Rajab. Bimana wewe ndio kiongozi wa kikao hichi cha kina mama hapa Buterere katika msikiti wa Aseme.
Naam, katika association ya Fimebu mimi ndio kiongozi.
Tunashukuru sana kwa utambulishi mfupi huyo. Kwa hivyo tumeona mvua ilikuwa ni nyingi sana, lakini wakina mama alhamdulillah wa Buterere waweza kuitikia kikao kwa wingi sana, na hasa mada ambayo ilikuwa ni mada nzito ambayo iligusa hisia zetu. Unaweza kuzungumzia nini kuhusiana na mada ya leo?
Mada ya leo kabisa ilijikuta ndio maradhi tunayo. Na hayo maradhi tunayo, na baada ya kupata hayo mawaidha ni sisi kwenda kuyafanyia kazi. Mashallah, tunamuomba Allah amzidishie shehe na ampe ucha Mungu, na sisi pia Allah atupe ucha Mungu.
Amin, amin, amin. Bimana, kwa hivyo unaweza kutuambia umejifunza kitu gani katika mada ya leo?
Hapo katika mada ya leo nimejifunza mimi kubadilika na kutoa hisia na kutoa dhana, kumzania mja na hali ya kuwa sivyo Allah alivyomuumba.
Tunashukuru sana. Barakallahu fik. Wa jazakumullahu khair. Mwana mama, sijui unaitwa nani?
Naitwa Shemsa.
Naona mmeitikia kwa wingi katika kikao cha siku ya leo, hamkujali mvua. Ni kipi hasa kilikopelekea kuja kuitika katika kikao hichi katika siku ya leo?
Chenye kilitupelekea kuja tusijali mvua ni kwa sababu ya kuitika wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuja kuyasikia maneno yaliyokuwa bora, maneno yenye kutengeneza nyoyo za wanadamu.
Naam. Alhamdulillah. Bimana ni kawaida ya watu wa Buterere au ni siku ya leo tu?
Kawaida tunakuwa kwanza, kwa leo tumekuwa wadogo, ni jukumu letu.
Ndio.
Tunajua kama siku ya Ijumaa ni siku ya kuja kuitika wito hapa katika hii masjidi.
Tunashukuru sana kwa mada ambayo ilitoka katika siku ya leo, sababu ilikuwa ni mada nzito ambayo imegusa nyoyo zetu na hisia. Unaweza kuwa umejifunza kitu gani katika siku ya leo?
Kwa kweli hii mada imeniumiza katika nafsi na ni kama imenizindua, maana wengi Walikuwa wanabobea katika zana, na ndo ugonjwa ndo maradhi chambo cha shehe.
Bi maana leo tumetajiwa ugonjwa na dawa yake.
Naam, inshallah Mungu amlipe kila la heri, maana wengi tunaswali tunafanya, lakini hiyo mada tulikuwa hatujawahi kuisikia kwa kweli.
Naam. Hawa ni mmoja wa kina mama ambao wanaweza kushiriki katika mkutano au katika kikao katika siku hii ya leo. Huyu ametuelezea kuhusiana mada ambayo iliweza kutoka katika siku ya leo ikielezewa na Sheikh Aboubakar Misigaro. Anamwambia dua kwa sana Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, amzidishie na afya njema. Kwa hivyo unaweza kutoa usia gani katika wale ambao wanaishi katika zana sawa na yale ambayo uliyosikia katika siku hii ya leo?
Wosia naweza nikawatolea ni kujigerebesha kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupambana kuitoa zana katika nyoyo zetu.
Naam, tunashukuru sana. Mungu akulipe kila la khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amina, sisi wote. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An Nusra TV, elimu na maendeleo.